Habari za asubuhi mtazamaji wa Star TV, nikukaribishe sana katika Tuongee Magazeti, ikiwa leo ni siku ya Jumanne tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2015. Jina langu ni Efrasia Mawala. Gazeti la Habari Leo ukurasa wa mbele lenyewe limeandika ujenzi reli ya kati kuanza mwezi huu, JK kuweka jiwe la msingi Soga Mpiji Septemba 15, Sitta mshangaa Lowassa kudai atajenga reli hiyo. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa pili. Waziri wa Uchukuzi Samuel Sitta amesema mgombea urais wa Chadema Edward Lowassa anasahau haraka na kuanza kunadi miradi ambayo imeshaanza kujengwa na Rais Jakaya Kikwete kupitia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Akitoa mfano, Sitta alisema anamshangaa Lowassa kusema atajenga reli ya kati akichaguliwa kuwa rais, wakati mradi huo ulishaanza maandalizi yake na sasa utawekewa jiwe la msingi na Rais Kikwete Septemba 15 mwaka huu, hafla itakayofanyika eneo la Soga Mpiji wilayani Bagamoyo mkoani Pwani. Ukurasa wa kwanza gazeti la Habari Leo. Ukurasa wa pili pia kuna habari unasema Nchimbi asema Tanzania inahitaji rais sio mfano wa rais. Mjumbe wa kamati kuu ya CCM na mbunge wa zamani wa Songea mjini Dr. Emmanuel Nchimbi amesema Tanzania inahitaji rais na sio mfano wa rais, huku akimwagia sifa mgombea urais wao Dr. John Magufuli kuwa ni mwenye uwezo wa kufanya kazi, anayetimiza ahadi na anayependa watu. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema sheria ya mtandao itawalinda dhidi ya wahalifu, ni kauli ya Mbarawa. Wakati sheria ya makosa ya mtandao inaanza kutumika leo, serikali imehakikishia wananchi kuwa sheria hiyo haina lengo la kuwaogopesha wala kuwanyima uhuru wa kuwasiliana, bali itawalinda dhidi ya wahalifu wa mitandao. Ukurasa wa tatu pia kuna habari inasema auawa kwa kuchinjwa hotelini. Mauaji ya kutisha yametokea katika hoteli ya kitalii ya A Square Belmonte maarufu kwa jina la AM iliyopo katikati ya Arusha baada ya kijana anayekadiriwa kuwa na umri kati ya miaka 25 hadi 35 kuuawa kwa kuchinjwa na kuondolewa viungo vyake kikiwamo kichwa, viganja vya mikono na sehemu za siri. Mauaji hayo yanahusishwa na imani za kishirikina na hakuna anayeshikiliwa na kuhusika nayo. Ukurasa wa 4 kuna habari inasema JK yaweka jiwe la msingi makao makuu ya ulinzi. Rais Jakaya Kikwete jana aliweka jiwe la msingi kwenye ujenzi wa makao makuu ya ulinzi wa taifa eneo la Makongo Juu, kambi ya jeshi ya Lugalo, Dar es Salaam, ambao ukikamilika utaweka historia ya Tanzania kwa taasisi kuu za ulinzi nchini kuwa katika jengo moja. Ujenzi huo wa makao makuu ya ulinzi ambao dhana yake ni ya siku nyingi utagharimu dola za Marekani milioni 55 sawa na shilingi bilioni 107 na utachukua miaka miwili kukamilika. Kurasa wa 4 pia kuna habari inasema polisi wawakumbusha vyama kuvunja majeshi. Vyama vya siasa nchini vinavyomiliki vikundi vya ulinzi vimetakiwa kuvunja vikundi hivyo kama vilivyoagizwa, kwani kuendelea kumiliki vikundi hivyo ni kwenda kinyume na sheria. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Habari Leo. Nikusomea Nipashe ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema uzinduzi Ukawa mtikisa Sitta, ajibu mapigo, asema hoja za Ukawa alizotoa wakati wa uzinduzi wa kampeni hazina msingi kwa sababu ni mipango ya serikali. Ukurasa wa mbele pia Nipashe limeandika Dr. Slaa kujitoa hadharani leo. Baada ya kutoonekana hadharani kwa wiki kadhaa, hatimaye katibu mkuu aliyepumzika wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Dr. Wilbrod Slaa alijitokeza hadharani leo na kutoa ufafanuzi kuhusiana na masuala mbalimbali yanayoelezwa kuhusiana na yeye. Ukurasa wa pili kuna habari inasema Maranda waachiwa uhuru kesi ya EPA. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam imewaachia huru washtakiwa watano akiwemo mfanyabiashara Rajabu Maranda waliokuwa wanakabiliwa na kesi ya kula njama na wizi wa shilingi bilioni 5.9 za akaunti ya madeni ya nje EPA katika Benki Kuu ya Tanzania baada ya upande wa jamhuri kushindwa kuthibitisha makosa hayo. Ukurasa wa tatu kuna habari inasema sheria ya makosa ya mtandao kuanza kutumika leo. Serikali imewatoa hofu wananchi kuhusu sheria ya makosa ya mtandao itakuanza kutumika rasmi leo kuwa haijatungwa kwa ajili ya uchaguzi mkuu unatarajiwa kufanyika Oktoba 25 mwaka huu, bali kwa maslahi mapana ya taifa na kuleta maendeleo ya nchi, kujenga uchumi imara na kupambana na wahalifu. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Nipashe.
Gazeti la Majira ukurasa wa mbele limeandika hofu ya Lowassa na Sitta ampa majibu, asema wizi wa kura si utamaduni wa CCM. Nchimbi afichua mazito akimnadi Magufuli. Lowassa wataka wana CCM kufanya uamuzi. Ukurasa wa mbele pia kuna habari unasema Dr. Makaidi azua tafrani Mtwara, akataliwa mbele ya Duni, mkutano wavunjika. Habari kwa refu pia imeandikwa ukurasa wa 4. Kurasa wa pili kuna habari unasema Boko Haramu yazidi kuenea Nigeria. Maofisa wa serikali nchini Nigeria hapo jana wamesema kuwa kundi la Boko Haram linaendelea na shughuli zao kutoka maeneo ya kaskazini yenye idadi kubwa ya Waislamu hadi mji mkuu wa Lagos na maeneo mengine. Kurasa wa tatu kuna habari inasema majambazi 38 mbaroni na wabaini kufanya ugaidi. Jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam kwa kushirikiana na jeshi la polisi mkoa wa Pwani na mikoa mingine jirani wamefanikiwa kuwakamata majambazi 38 ambao wamebainika kujihusisha na vitendo vya ugaidi. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Majira. Gazeti la Mtanzania ukurasa wa mbele, habari kubwa inasema msiogope. Neno usiogope limeandikwa mara 365 katika Biblia. Nawaambia msiogope kwa sababu hata mimi siogopi. Hiyo ni kauli ya Lowassa. Lakini pia kuna habari inayosema Magufuli aonya ubaguzi. Habari kwa urefu imeandikwa ukurasa wa 4. Mgombea urais wa Chama cha Mapinduzi Dr. John Magufuli amewataka wagombea ubunge na udiwani kupitia chama hicho kutowabagua watu watakaowachagua kwa itikadi za vyama vyao. Alisema suala la maendeleo halibagui, hivyo wana wajibu wa kumsikiliza kila mtu badala ya kusukumwa na itikadi za vyama. Ni habari zilizopo katika ukurasa wa mbele gazeti la Mtanzania. Ukurasa wa pili kuna habari inayosema majimbo matatu ya vuruga Ukawa. Majimbo matatu yameonekana kuvuruga vyama vinavyounda Umoja wa Katiba ya Wananchi kutokana na vyama hivyo kushindwa kusimamisha mgombea mmoja kama yalivyo makubaliano yao. Ukurasa wa tatu kuna habari inayosema mauaji ya tikisa mikoa ya Arusha na Geita. Mauaji ya kutisha watu 9 yametikisa katika mikoa ya Arusha na Geita kwa nyakati tofauti usiku wa kuamkia jana. Katika tukio lilotokea mkoani Arusha, mtu mmoja mwanaume ambaye ametambuliwa kwa jina moja la Mandela, mkazi wa Mianzini, amekutwa amefariki dunia ndani ya hoteli ya A Square Belmonte iliyopo katikati ya jiji la Arusha, huku baadhi ya viungo vya mwili wake vikiwa vimechukuliwa na watu wasiofahamika. Lakini huko Geita pia inasemekana watu 8 wamefariki dunia katika matukio tofauti, likiwemo la mtoto mwenye ugonjwa wa kifafa kuchomwa kisu kifuani na mtu anayedaiwa ni mgonjwa wa akili wakati akiwa kwa mganga wa kienyeji akipatiwa matibabu. Ni habari kurasa za ndani gazeti la Mtanzania. Gazeti la Uhuru kurasa wa mbele lenyewe limeandika Sitta sema Sumaye na Lowassa walagai, hawataka kucheza na akili. Asema wanataka kucheza na akili za Watanzania, atamba CCM ina ushindi mkubwa na mzuri. Habari kwa urefu maandiko ukurasa wa 4. Ukurasa wa mbele pia kuna habari inasema Nchimbi asema Dr. Magufuli atosha rais mwenyewe ahidi kuongeza ajira, aonya wanaopora ardhi ya wananchi. Ni habari gazeti la Uhuru kurasa wa mbele.